Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mjadala mtamu sana. Pastor anasema sasa acha kuwapa wenzako, sema we mwenyewe tu. Dr. Sule anahisi kama atapata nafuu kwangu, ndo kwanza kinawaka. Utangulizi Injili ya Luka. Anasema Pastor Mkorofi ndo kataja wapagani, sio maneno ya Mungu. Sasa imprimato Injili ya Luka utangulizi.
Naam. Kitabu cha Imprimato sasa hii jana
Hiyo sasa Biblia hiyo.
walikataa, leo wakaitumia reference.
Na leo kaitumia na mimi naitumia. Namjibu yule afu najibu swali.
Inasema kadiri ya mapokeo ya zamani sana,
Biblia ile imprimato inasema kadiri ya mapokeo ya zamani sana,
Injili ya tatu imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia,
Injili ya tatu katika Biblia imeandikwa na mtu anaitwa Luka ambaye alikuwa anaishi Antiokia.
akawa daktari.
Huyo Luka yeye taaluma yake ni daktari.
Alikuwa ni mpagani.
Nani? Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo katika vitabu vinne vya Injili, moja ni kitabu cha Luka, na Biblia inatufundisha Injili ya Luka imeandikwa na Luka, na Luka katika utangulizi yeye alikuwa ni mpagani.
Mpagani,
Kwa hiyo Biblia katika Injili zile nne, Injili moja ya Wakristo imeandikwa na mpagani.
wapagani.
Endelea.
Hakuwa Myahudi
Huyu Luka hakuwa Myahudi
kama walivyokuwa akina Mathayo,
kama alivyokuwa Mathayo, Marko na Yohana.
Marko na Yohana.
Ukija hapa uambie watu mpagani Luka anawasaidiaje kuingia kwenye mbingu ya Mungu. Anataka kumkataa Pasta Mkorofi na huko tayari eti anasingizia Pasta Mkorofi. Sio Pasta Mkorofi. Hakuna Pasta Mkorofi. Yule pasta anajibu majibu ya Pasta Mkorofi. Kama hutaki cha Pasta Mkorofi, hiki hapa kinaonesha kitabu cha Luka. Luka alikuwa mpagani. Kumbe leo tumejifunza kitu. Sasa liko swali kijana hapa kauliza, hivi Uislamu, amini Mtume Muhammad alikuwa Muislamu wa kuzaliwa au Muislamu wa kusilimu? Kwanza huyu kusilimu kaelewaje? Inaonekana hajaelewa maana ya kusilimu, ndo anapata tabu. Yaani kinachompa tabu ni kusilimu, hajajua kusilimu maana yake nini. 21:107 ama na 8, anza hapo.
Naam, ni 30 zani.
Kabla hiyo kwanza 21:108.
Naam, 21:108 inasema
Aha.
sema sikuletewa wahi,
Sema sikuletewa wahai, sikufunuliwa.
sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Je, mumesilimu?
Je, takbir.
Allah.
Mungu anauliza, anamwambia mtume aseme sikufunuliwa, sikuletewa wahai, ila Mungu wenu ni Mungu mmoja.
Mmoja.
Je, mmesilimu? Maana yake kusilimu ni kumwamini Mungu mmoja.
Mmoja.
Na Muhammad katika umma huu ndio wa kwanza kumwamini Mungu mmoja.
Mmoja.
Na ndiyo maana akatufundisha katika Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza mpaka ya 4.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayekusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwamini na kumuomba na kumtegemea.
Endelea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hakuzaa wala hakuzaliwa. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo Mungu kumwamini yeye ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye, huko ndio kusilimu.
Huko kusilimu. 30 30 30 30 30 30 30 30.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu. Imeisha, asante. Tutaelewana tu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Nami siongeze lolote kwako mwenyekiti mwenza, karibu.
Asante mwenyekiti. Kijana, umelizika? Una swali la nyongeza? Chukua maiki pale. Dakika 3. Usiogope, tulia kabisa. Jenga swali kwa dakika 3.
Asante sana. Dr. Sule, asante kwa jibu lako. Kumbe kutokana na jibu la Dr. Sule ni kwamba Muhammad yeye alipozaliwa alikuwa bado hamwamini Mungu, lakini mpaka pale alipomwamini Mungu ndio akawa amesilimu. Wote tumemsikia hivyo alivyosema. Swali linakuja, kama hivyo ni kweli, je, hao Waislamu ambao wewe mwanzoni ulikuwa hapo mtuambia ya kwamba walikuwepo kabla ya Muhammad. Sasa je, wazazi wa Muhammad walikuwa Waislamu? Walisilimu lini kama Uislamu ulikuwepo kabla ya Muhammad? Asante sana.
Safi kabisa.
Ni mazito. Karibu.
Sallallahu ala Muhammad. Maswali mazuri kabisa. Nami siongeze lolote. Daktari Dr. Sule, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anataka kujua yule Amina na yule Abdullah, wazazi wa Muhammad, na wao walikuwa Waislamu? Ikiwa Muhammad yeye ndio alikuwa wa kwanza kuamini, wale wazazi wake walikuwa Waislamu? 30 30 Qur'ani, tuanzie hapo kwanza.
Inasema
Aha.
kuna hadithi kidogo hapa tuianzie hadithi.
Kabla ya hadithi anza na aya.
Okay, sawa.
Yaani hadithi ibebwe na aya.
Okay, sawa sawa. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Basi uelekeze katika uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile
ndiyo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
yaani
Yaani
dini hii ya Kiislamu.
dini hii ya Kiislamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, kila mwanadamu kaumbiwa umbo la Uislamu. Na ndiyo maana Wakristo, baba pasta, mama wa kanisa, wakizaa mtoto wakimwacha bila ya kumbatiza atakuwa Muislamu. Wanachofanya wanambatiza ili kumtoa katika Uislamu.
Uislamu. Sawa.
Soma hadithi sasa.
Sasa tunakwenda kwenye hadithi.
Twende kwenye hadithi sasa.
Hapo nimekuelewa.
Aha.
Inasema hadithi namba 1702 katika kitabu cha Lulu al-Marjani.
Inasemaje? Ndio. Soma.
Hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume SAW amesema hivi, hakuna anayezaliwa
Inasemaje? Imesema hakuna anayezaliwa isipokuwa
isipokuwa anazaliwa katika fitra. Ni wazazi wake wawili,
anazaliwa katika fitra, yani umbo jema, na wazazi wake wawili.
ni wazazi ndio wanayemfanya
Wazazi wake wawili ndio watamfanya awe au Myahudi au Mkristo au mtu wa dini ya Majusi kule Misri.
awe Myahudi au Mkristo au awe mamajusi.
Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa hadithi, mtoto yote anapozaliwa anakuwa Muislamu.
Aha. Tunaendelea.
Endelea.
Inasema kama anavyozaa mnyama aliyekamilika,
Kama anavyozaa mnyama aliyekamilika,
hivi mnamuelewa katika hao aliyezaliwa amekatika sikio au kiungo kingine?
haiwezekani.
Kisha Abu Huraira akasema ndio umbile Mwenyezi Mungu alilowaambia watu, yaani dini hii ya Kiislamu.
Takbir.
Kila anayezaliwa yeye anakuwa ni Muislamu.
Takbir. Kwa hiyo kila anayezaliwa yeye anakuwa Muislamu. Na kwa sababu wazazi wa Muhammad hawakubatizwa, Waislamu hawana shida.
Takbir.
Yaani wanakula pepo tu.
Wazazi wa Muhammad peponi tu, hawajawahi kubatizwa wala hawajatiwa kwenye dini ya kimajusi. Dogo, wazazi wa Muhammad wanakula pepo tu, sababu Mwenyezi Mungu hajawaacha wao, walibaki kuwa Waislamu, na nyinyi mnamtoa mtu kwenye dini. Na wazazi wa Muhammad hakuna historia yoyote, baba yake wala mama yake walikuwa nje ya Uislamu. Kama unayo aya au hadithi, wazazi wa Muhammad walikuwa makafiri, labda walikwenda wakasujudia masanamu, njoo utoe hapa uwatoe kwenye Uislamu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir.
Waislamu takbir. Sasa swali linatoka upande wetu. Swali linatoka upande wetu kuja kwa upande wa Wakristo. Na uzuri hapa tunao walimu. Tunao walimu, naye kijana au mtoto wa almarhum Ngariba Musa Fundi. Izungumzia historia yake katika mijadala hii Tanzania, kazunguka na kafundisha wanafunzi wengi. Sasa nataka nimkaribishe atujengee swali la pili. Kabla sijamleta Sheikh Suleiman Gogo na Profesa Habibu Othman Maziki, sio inshallah. Hebu tupate elimu kwa mtoto muasisi katika nchi yetu ya Tanzania masala kama haya, almarhum Ngariba Musa Fundi. Falfadhal mashkura, karibu Sheikh wetu, jengee swali la pili, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani tunamuombea kiongozi wa umma huu wote, wakiwepo hawa mabwana na sisi huku wote, Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, bango Dr. Sule kila akisimama anakumbusha mdahalo wa kielimu. Mdahalo wa kielimu ni mdahalo ambao unatumia maandiko na ndio na sio fikra kutoka kichwani kwa watu. Sasa tumeona hapa Mchungaji Ndacha anababaika katika masomo, tena anababaishwa, cha kushangaza anababaishwa na kitabu cha mchungaji mwenzie, anamkataa juu ya jukwaa hili. Hii ni ajabu kubwa sana. Alafu hapo hapo anajiita kwamba yeye ni mwanazuoni wa dini ya Kikristo. Sasa basi, kwa sababu tumekuja kuwafundisha kidogo wenzetu katika yale ambayo wamehitilafiana, na swali ambalo nataka kumuuliza Bwana Ndacha. Swali hili nitalijenga kwanza katika Qur'ani sura ya pili, sura ya 22 aya 78. Msomaji.
Naam, 22:78. Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora.
Yeye Mwenyezi Mungu aliyewaumba amewachagueni muwe ni umma ulio bora.
Wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala Mwenyezi Mungu hakuwawekeeni mambo mazito katika hiyo dini.
Nayo dini hii, ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
nayo dini hiyo Hiyo dini hiyo ya Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Mwenyezi Mungu huyo aliyetuumba ametuita sisi Waislamu tangu katika vitabu vya zamani, yani Taurat, Zabur na Injili. Mwenyezi Mungu ameshatuita sisi Waislamu, ametutamka kama alivyotamka ndani ya Qur'an, ndio.
Na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo ili awe mtume shahidi juu yenu na nyinyi muwe mashahidi juu ya watu wote.
Na pia katika Qur'ani hii tukufu mimi Mola wenu nimewaita jina hilo Waislamu.
Sasa tunamuona Pastor Ndacha anasema tuache. Sababu ya kutoa aya hizi, amesema tusisome kitabu cha mchungaji mwenzie. Anasema Waislamu tunatumia kitabu cha Wakristo, kwamba kujenga hoja zetu tunatumia kitabu cha Mkristo ambaye yeye huyo Mkristo aliyetunga kitabu hamjui mpaka leo. Sasa swali letu ni hili. Hebu kabla sijauliza, nauliza muda umeisha. Sasa swali langu ni hili, ni wapi katika Biblia, ni wapi katika Biblia Mwenyezi Mungu huyu anayesema ametuita sisi Waislamu kuwa Waislamu katika Taurati na Qur'ani, ni wapi katika Biblia Mwenyezi Mungu au Nabii Isa amesema ninyi Wakristo muwe Wakristo au Ukristo ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu katika Biblia?
Asante, asante. Karibu mwenyekiti mwenza.
Dakika 4:03. Tumesubiri swali wewe tukamwongezea tuone swali. Tutazifikia dakika zake baadaye. Mwalimu, umesikia swali hilo? Hapana. Mwalimu alichukua dakika 5, maiki yako.
Wakristo, haleluya. Bwana asifiwe sana. Jamaa ana swali dakika 4 afu swali hana. Eti wapi Mungu amewaiteni, amewaambieni kuweni Wakristo? Jamani, unajua mfumo wa Uislamu usiuhamishie huku. Yaani mfumo wako wa Uislamu kwamba ninyi mkiambiwa Waislamu mkienda chooni mfanye hivi na nyinyi Wakristo chooni, wetu sisi Wakristo tunafundishwaje? Tuulize tukujibu. Yaani sio ingize mfumo wako wewe huko, kwa sisi tumeitwa. Aya iko hivi. Tena hiyo aya ya uongo. Amenyeje sema hivi, nilikuiteni Waislamu tangu zamani. Natoa hadi hapa. Huko zamani mmeitwa Waislamu kwa ushahidi gani? Ukisema mimi nakuwa Muislamu leo hapa. Aya gani? Huko zamani wapi? Qur'an peke yake. Msomaji,
Niko mwalimu.
msome Galatia 3:29 Galatia
Galatia ngapi?
3:29.
3:29.
Eti huu Uislamu ni mila Ibrahim. Ibrahim gani?
Na kama nyinyi ni Wakristo,
Subiri. Na kama ninyi ni Wakristo basi
basi mumekuwa uzao wa Ibrahim
mmekuwa uzao wa Ibrahimu Ehe.
na warithi sawa sawa na ahadi.
Sasa huyu Muislamu Ibrahim gani huyo Muislamu? Au Bakonzi wa Kristo, haleluya. Yaani Ibrahimu hajai kuwa Muislamu. Kwa hiyo wewe Mkristo, wewe ni mzao wa Ibrahimu. Jamaa katoa aya. Anasema Wakristo wapagani. Jamani kwa hivi, yaani Waislamu wa hapa Biblia kuitumia hawawezi. Wanajua hawana hoja. Wapi? Mkorofi. Msomaji 6:14.
Mwalimu 6:14 Qur'an
Wakorintho wa pili ufafanuzi wake. 14 Wakorintho wa pili ufafanuzi wake, amplimato.
6:14 wa Korinto wa pili.
Ufafanuzi wake.
Inasema hivi 6:14
Inasemaje? 14 kwamba je, ni kweli kwamba Wakristo wanaruhusiwa kuwa na upagani?
inasema hivi
Jamani, hii Biblia
6:14 kitabu ni cha Wakorintho wa pili.
ndiyo ufafanuzi wake inasemaje?
Biblia inasema hivi
Inasemaje? 6:14 14 Wakorintho wa pili
6:14 inasema hivi katika 6:14 inasema zinaonya
Ndiyo. Jamani, hizi aya zinaonya
Wakristo wasiruhusu upagani
Wakristo nini? Kufanyaje? Kufanyaje?
kuingia kati yao, kuingia kwa upagani.
Sio hapa. Hizi aya zinaonya Wakristo wasiruhusu upagani kuingia kati yao. Tunaonywa, haturuhusiwi. Lakini je, Waislamu vipi? Qur'an 12:106 Qur'an.
2
Qur'an 12:106. Sisi tunaonywa tusiruhusu pagani kuingia. Ninyi mnaonywa au mnafanya?
Soma hiyo aya.
12:106 kitabu ni cha Qur'ani.
Naam, inasemaje?
Qur'ani inasema hivi katika 12:106 kitabu ni cha Qur'ani, na wengi katika wao humwamini Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Na huku
Na haya hata petu hapa tunayo, japo tunafuata Uislamu lakini tunatia ushirikina pia.
yapi hayo? Lakini ndio washirikina wakubwa. Waangalie nini unavyoona hawa. Hawa washirikina. Yaani washirikina hatari. Jamani, kwa hivi swali nimejibu nisema hivi. Kanuni ya Biblia inavyosema sio sawa na Uislamu unavyosema. Eti naomba Biblia nayo kwa kuwa sisi tumeambiwa hivi na hiyo ni Qur'an, sio Biblia. Biblia imesemaje? Na kama ninyi ni Wakristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Nini inavyosema hivyo? Ukiwa tu Mkristo, wewe ni mzao wa Ibrahimu, basi hao wengine wako wewe. Ndio maana jamaa kaingia Sule, swali lake Ukristo. Kaingia Kaguo, swali lake, manake hawana swali jipya. Yaani hawana hoja mpya. Wamefilisika.
Mwalimu
Sina hoja mpya. Soma hiyo.
akasema tutoe mahali kwenye wazazi wa Muhammadi waliabudu masanamu.
Soma hiyo. Kumbe walikuwa hawajui. Walikuwa
Katika kitabu kinachoitwa Ar-Rahiq Makhtum, kabla ya Uislamu wazazi wa Mtume walizaliwa katika familia ya Kikuraishi wenye kufanya ibada ya masanamu.
kinasemaje? Kabla ya Uislamu ya nini? Ndio. Kumbe na Uislamu wenyewe huo. Mimi nilikuwa sielewi bwana. Kumbe na Uislamu huo. Wakristo haleluya. Mimi nilikuwa sielewi. Kwa kumbe na Uislamu wazazi wao. Jamani, alafu iko hivi. Alafu Sule. Jamani, Sule iko hivi. Swala la kuwa mpagani, Muhammad mwenyewe kabla ya kusilimu alikuwa kafiri. Wapi? Qur'an 622 Qur'an. Soma hiyo aya. Jamani, Muhammad mwenyewe kabla hajasilimu alikuwa nani? Msomaji? Jamani, mbona vurugu huko?
Mwalimu, walikataa tusishike kitabu chao, wao wanataka mimi niwapee cha kwetu cha nini?
Weka hapo Qur'an 622. Haya, asante mwenyekiti.
Kidogo mwalimu. Bado muda upo. Bado nafasi. Yaani hapo dakika ngapi? Bado 1.6. Hebu naombeni meza ya wasomaji itulie. Ehe. Hiyo kama ina
Soma Qur'an 622 Qur'an.
Qur'ani 6 inasema 622.
622. 122 Qur'an. Muhammad ameambiwa kwamba hakuna awala man aslama, ayo wa kwanza Muhammad kwa waliosilimu. Hivi unaposilimu wewe unakuwa ni nani kabla kusilimu? Soma hiyo aya.
Je, aliyekuwa maiti kisha tukamuhuisha na tukamjalia nuru, yani aliyekuwa kafiri kisha akasilimu.
Je, aliyekuwa maiti ndio afanyaje? Kumbe anayesema alikuwa ni kafiri. Kwa huyu kasilimu alikuwa maiti na kafiri. Wa Kristo, haleluya. Ndivyo anasema Qur'ani kwamba anayesilimu kabla kusilimu alikuwa maiti na kafiri.
Amen. Kafiri.
Na huyu kaambiwa Muhammad asilimu, manake nini? Alikuwa maiti na kafiri.
Kafiri.
Muwe wa kweli Waislamu, acheni uongo. Yohana 14:6.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia.
Aambiaje? Huwa anasema asante, muda wangu umekwisha.
Tena huyu timekeeper aligo.
Gonga kwenye meza muda kuonyesha. Usifanye hivyo, maiki na kama umesikia. Tuache hiyo ataitumia muhadhiri wa Kiislamu.